Tumekusanyika hapa leo King D Village. Mimi ni barozi wa kwanza kabisa kutoka King D Village, lakini tukio leo tunaye barozi wetu, kiongozi atatuongoza hapa mkuu ambaye ni BABALEVO, lakini tuna mkurugenzi mwenye King D kutoka King D Village, lakini pia King D Auto Spare Park, lakini pia mwisho tunaye rafiki yetu, kaka yetu, mwanafamilia Chege. Lakini mambo mengi nadhani BABALEVO atazungumza kwa niaba ya familia na timu, lakini mkurugenzi pia naye mwenyewe atazungumza kwa niaba ya timu. Sasa nimkaribishe BABALEVO atupe flow na nini kinaendelea, kwa nini tumekusanyika hapa.
Yeah. Ndugu waandishi wa habari, kama alivyozungumza ndugu yangu Barnaba, tuko hapa kwa ajili moja tu. Kwanza kuja kumpongeza na kusherekea kwa pamoja kwa ndugu yetu kijana mwenzetu mwekezaji King D. Watu wanamjua kama King D kwa sababu ya bidhaa zake ambazo anazisambaza za pikipiki. Sasa hivi asambazi Tanzania tu peke yake, anasambaza East Africa, Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, kote. Wakitaka kifaa original, wakitaka kifaa kigumu cha pikipiki, wanatafuta bidhaa iliyoandikwa yenye logo ya King D. So kwa pamoja alinipigia simu jamaa yangu akaniambia, BABALEVO, sasa ni muda muafaka wa wewe kuivaa bidhaa yangu ya King D. Baadaye nitamuuliza hapa ni nini alichokiona kwangu, ni kwa sababu gani amenichagua mimi, na tuko wengi, wasanii ni wengi sana. Baadaye atatuambia, lakini alivyonipigia simu kutaka mimi niwe balozi wa bidhaa zake za King D, cha kwanza nilirudi kwa bodaboda, maana unanijua mimi jinsi nilivyo, siwezi kuvaa jambo ambalo sina uhakika nalo. Mimi napenda sifa. Sasa unasemea kitu ambacho baadaye kinaonekana kinavunjika kirahisi, kinaharibika kirahisi, so kwa namna moja au nyingine utaonekana unasema vitu vya uongo. Nikabidi nirudi kwa bodaboda wenyewe, wakaniambia BABALEVO, huyo mtu vitu anavyoleta ni mashine, ni kitu ambacho kinaokoa pesa zetu. Mara nyingi unanunua kifaa cha pikipiki leo, baada ya siku tatu kimevunjika tena, unaenda unanunua tena, baada ya siku tatu mnyororo si umefanyaje? So ukitumia bidhaa ya King D, bodaboda atakuwa mashahidi kwamba ukiweka umeweka. Sisi tunataka Watanzania hizo pesa ambazo walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kununua vifaa vya pikipiki wazitumie kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa hiyo ndio maana tunauza vitu original, tunauza vitu genuine ambavyo kwa 100% tuna uhakika wa Tanzania watatuunga mkono. Watu wote ambao wanamiliki pikipiki, watu wote ambao wanatembeza pikipiki, maana unaweza kuwa unamiliki lakini unatembeza na sio ya kwako. Kama unataka kufunga bidhaa au kifaa kwenye pikipiki yako, hakikisha umefika King D kwanza, alafu ndo uende ukaendelea na sehemu zingine. Sisi tukwambie hicho kifaa hatuna, ndo uende. Na nakwambia haya kwa sababu mimi naendesha pikipiki huu mwaka wa 19. Nilianza kuendesha pikipiki Kigoma, nadhani wewe unajua ndugu yangu. Nilikuwa nauza maziwa. Nilikuwa nauza maziwa ya soya. Moja kati ya makosa makubwa ya pikipiki ni kuweka huu mnyororo. Umeona huu? Huu ni mnyororo wa pikipiki, au hii ni ile ya kuvalisha kwenye mnyororo wa pikipiki, Inaitwa sprocket.
Complete sprocket. Yes.
Hii ukiweka sprocket ya hovyo, kazi inayoifanya sprocket itakuwa inaukata mnyororo. Si kama unanielewa? Ikishindwa kuukata mnyororo, mnyororo ukiwa mgumu inakatika yenyewe kwenye meno. Ndio maana ukiwa ukivuta mafuta unasikia prrrr. Hiyo ni kwa sababu unakuwa unatumia sprocket ambayo sio genuine. Sasa nawapa story moja. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaendesha pikipiki, anapenda sana kukimbiza pikipiki. Kwa bahati mbaya mnyororo ukakatika wa pikipiki. Ulivyokatika ukaenda ukafunga tairi ya nyuma. Unajua kilichotokea? Ilifunga breki ambayo hakuitarajia yeye. Kwa hiyo pikipiki ilislide, mguu huu ukalala kwenye lami, akaburuzika kwa umbali wa kama nusu kiwanja cha mpira hivi. Unajua tulivyokuja kumgeuza hivi, hakuna ambacho kilikuwa kionekani kuanzia paja, mfupa wa paja mpaka kwenye mfupa wa kiuno, kwa sababu ya kutumia vifaa ambavyo sio genuine. Tunajua vijana wetu, tunajua waendesha bodaboda wanapenda sana michezo kwenye pikipiki. Hakikisha umefunga kitu genuine kwenye pikipiki ndio ufanye hayo unayoyafanya. Vinginevyo wakati unanyanyua tairi utasikia Limeng'oka. Tairi limebaki nyuma. Kwa hiyo liking'oka tairi, kazi kinachofuata mbele ni wewe kung'oka meno. So tunaomba sana kuanzia leo hii tunavyoongea hapa, mimi na nyie na saini mkataba na King D kuwa balozi, kuwa ambassador, kuwa influencer wa kutangaza bidhaa bora kutoka King D. Na tuna surprise kubwa inakuja mwaka kesho. Sasa hivi tunauza vifaa. Surprise kubwa inakuja mwaka kesho.
Ndio.
Tajiri kama atataka mwenyewe kusema atasema, lakini kuna surprise kubwa inakuja mwaka kesho. Kwa hiyo utakuwa unapata taarifa sahihi ya kifaa sahihi cha kufunga kwenye pikipiki yako kupitia mimi. Mimi ndio influencer ambaye mpaka sasa hivi nina tuzo mbili. Mwaka huu 2024 nimepata tuzo mbili, zote zina neno Afrika katika tuzo zangu kama influencer bora wa mwaka huu wa 2025, 2024, 2025. Naomba tuungane na King D tuhakikishe tunaokoa maisha ya Watanzania kwa kufunga vifaa OG, kufunga vifaa genuine kwenye pikipiki zetu. Na sisi tunauza sprocket, tunauza betri.
Betri ni baadhi.
Kuna watu wengine pikipiki au bajaji unakuta betri ambalo ameweka kwenye pikipiki yake, baada ya muda mchache pikipiki inakuwa haipigi starter tena. Au betri kwa unaona mara linaanza kufurumia kama linamwaga maji kwa pembeni, mara si ukiosha pikipiki, pikipiki haipigi. Njoo uchukue betri ambayo ukiweka umeweka, unaweza ukapiga sasa, unaweza ukaacha silencer hapo ukaendelea mambo yako mengine, mzigo bado utaendelea kusoma. Ni sisi King D ambao tutakuuzia betri ambayo itaweza kudumu kwa muda mrefu na chaji kuliko kitu kingine chochote.
Hand switch.
Hizi ni handle. Tunajua hizi ni za kwa ajili ya kushikia pale kwa clutch pamoja na yes, ambayo inakuwa na kila kitu complete. Hizi nazo kwa watu wengine mtakuwa mashahidi. Kuna pikipiki zingine ukitembeza kwenye mvua tu hendo zake zinaingiza maji ndani, kwa hiyo pikipiki inapiga shoti. Kwa hiyo unakuwa tena ukiwasha indicator inawasha taa kubwa, ukiwasha taa kubwa inawasha indicator. Kwa hiyo inakuwa inachanganyikiwa ile hendo. Njoo uchukue hendo ambazo kwa namna moja au nyingine zimetengenezwa katika mfumo ambao haziwezi kuingiza maji ndani. Zina uwezo wa kufanya kila kitu katika mfumo ambao haitoharibika kwa muda mrefu na utaitumia kwa muda mrefu pia. Lakini pia tunajua kuna wengine unaweza ukavuta breki kwa nguvu ukashangaa imekatika. Muogo. Unajua muogo Jebi? Unaitwa muogo. Unavuta clutch unasikia kaa imekatika, kimebakia kipisi. Njoo tukuuzie kitu OG. Sisi tukikuuzia ikikuletea huo utoto, leta kwetu tukupe ingine mpya. Kwa sababu sisi tuna uhakika na biashara ambayo tunaifanya. Yes. Sasa hii ni block ya pikipiki. Hii kazi yake kubwa. Hakika kwamba King D bosi wetu atakuwa analala sehemu salama salimini, na hapa juu itakuwa ni sehemu yetu ya kuja kuangalia mpira. Mimi ni jirani yake, mimi najenga nyuma hapo. Tutakuwa kuja kuangalia mpira hapa. Nitafanyaje bana ndugu yangu, umenizidi hela. Kaa kwa tajiri, angalia mpira ujue kabisa kuna ukimaliza utaokota. Ndo mfumo. Ndo mfumo. Ndo mfumo. So all in all, kwa kusema hayo machache, naomba ndugu zanguni niseme shukran sana. Mungu awajalie. Nashukuru sana kwa kunipa kazi. Tumesaini mkataba mimi na King D wa miezi 6. Tumesaini wa mwaka, lakini tutaurenew kila baada ya miezi 6. Atakuwa anaangalia kama kazi niliyoifanya iko sawa, tutaendelea na tutatangaza hapa Tanzania, lakini pia tutatangaza China wakati na vitu vyetu vinatengenezwa. Kwa hiyo tutakuwa na safari ya China katika miezi 6, kutakuwa na safari 3 za kwenda China kwa ajili ya kuonesha namna ambavyo Wachina wanatengeneza vitu vyetu kwa umakini na kwa hali ya umakini wa hali ya juu. Kwa kusema hayo machache, naitwa Baba P. Levo, ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz Lukuga. Thank you.